Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana, karibuni sana sana. Karibuni sana sana wafuatiliaji wa chaneli ya Dr. Sebuse, wale walioko nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Mnaendelea kunifuatilia na kupata masomo haya. Karibuni na wakaribisha sana. Ikiwa wewe ni mgeni, ikiwa ni mgeni mara ya kwanza umetembelea chaneli hii, na kuomba subscribe, bonyeza neno subscribe hapo, bonyeza kitufe hicho cha alama ya kengele ili uendelee kupata masomo haya, uendelee kupata masomo yangu, na pale napo upload video mpya inakuwa ni rahisi wewe kuendelea kunifuatilia. Nafarijika sana, nafarijika sana. Napata simu nyingi, napata simu nyingi, napata simu nyingi kutoka ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, ikionyesha ushirikiano mkubwa na upata kutokana na wale ufuatiliaji wa masomo haya nayoendelea kuwapa. Kama wewe ni mgeni na kuomba subscribe hapo, toa maoni yako, toa maoni yako. Kuna sehemu hujaelewa, kuna jambo unataka upate msaada, nipigie simu kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu. Ikiwa una shida yoyote, una matatizo ya uchawi, una matatizo ya nuksi, mambo yako haendi, basi nipigie simu Dr. Sebuse nitakusaidia. Bila kupoteza muda, tuangalie sehemu ya kwanza ya kutumia majani ya mbaazi katika kumfikisha mwanamke kileleni. Kumekuwa na shida sana, mabango yamekuwa mengi kuhusiana na wale wenye matatizo ya nguvu za kiume. Kila mmoja anajinadi kwamba bwana utatumia dawa hii, dawa hii, dawa hii, dawa hii. Na watu wengine wamekuwa wakitumia dawa lakini bila kuona mafanikio yoyote. Sasa leo Dr. Sebuse nimeona nikupe vitu hivi, nikupe waziwazi, nikupe elimu hii, nikupe bila kificho. Mimi ni kawaida yangu bwana, sina kuficha, sina kuficha. Natoa darasa, naweka wazi ili watu wapate kuelewa na wapate kupata manufaa makubwa sana. Ikiwa wewe bwana unashiriki katika jimai, ume wako kidogo umekuwa ukisimama kidogo, hausimami vizuri bwana, legelege bwana, unakuwa kama wa mtoto mdogo bwana, hausimami vizuri bwana. Unashiriki dakika moja chali, dakika mbili chali, unashindwa kuendelea na raundi nyingine katika jimai. Nakupa siri ya mti huu, tumia majani haya ya mti wa mbaazi, utapata kuona maajabu makubwa sana sana na utapata heshima katika ndoa yako. Usipate malalamiko kila siku. Usipate malalamiko kila siku, unaonekana ufai katika jimai, wewe hujiwezi bwana. Ikiwa una upungufu wa nguvu za kiume, sijakwambia tatizo la nguvu za kiume. Kuna tofauti kubwa sana katika tatizo la nguvu za kiume na upungufu wa nguvu za kiume. Mimi naelekeza hapa kwa wale wenye upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume ina maana wewe huna uwezo wa kushiriki katika jimai. Lakini kama una upungufu wa nguvu za kiume ina maana wewe unashiriki katika jimai lakini dakika moja mbili chali unashindwa kuendelea na raundi nyingine, ina maana unashindwa kumfikisha mkeo kileleni. Sasa ikiwa una upungufu wa nguvu za kiume utatumiaje majani haya ya mti wa mbaazi? Chukua majani haya, chukua majani ya mti wa mbaazi, utachukua majani yako, utatengeneza juisi. Utatengeneza juisi kwa kutumia majani haya. Utakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Utakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 5. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona maajabu makubwa sana. Na kuomba subscribe, like pamoja na comment ili kuendelea kupata masomo yangu na kuendelea kupata somo la pili linalokuja kuhusiana na tiba kwa kutumia majani ya mti wa mbaazi na ujumla wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.